Picha inaanza tukimwona mwamba mmoja kwa jina la David akibisha hodi mlangoni kwa Faith jirani yake. Na pale tunamwona Faith akifungua mlango. Naomba msaada wako, nilikuwa nategemea mpenzi wangu aje kuniona leo. Hivyo nikatumia madakashe fulani hivi kubusti maelekezo. Lakini sio muda akanipa taarifa kuwa amepata dharura. Sielewi kwani inanihusu nini mimi? Sawa, najua haikuhusu lakini naomba msaada wako. Ngoja nikuoneshe tu ili uelewe. Mwamba si ndio akataka kumshikisha mjegeje. Mdada akasema naijua hiyo, haraka akaruka ule msala. Yaani alimkemea mchizi kwa lugha zote, alafu haraka akafunga mlango huku akiendelea kumkemea. Basi kuelewa alifikaje hapa, turudi way back mwezi mmoja nyuma. Karibu tena katika ulimwengu wa movie. Leo nafanya recap yenye love story na drama iliyotoka mwaka 2025 kwa jina la Crazed Attraction. Spoilers ahead, watch out and take care. Mwanzoni mwa filamu tunaona piskali ya kwenda ikiwa inatoka kwao. Bidada huyo anakwenda kwa jina la Bella. Akiwa anashuka mdogo mdogo kuelekea barabarani, mara anasikia honi ya gari. Kuangalia hivi anamwona mchizi mmoja akitoka kwenye gari na mwamba mwenyewe ni David. Mwamba anamsalimia pale sifa kama zote, alafu anamwambia, "Samahani lakini sura yako sio ngeni machoni kwangu. Sema nilikuwa nawaza kama naweza kukupa lift mpaka unapokwenda." Kaka, sikujui. Ni kweli, lakini nafikiri umependeza sana kutembea kwa miguu alafu ukiwa peke yako. Na hii mitaa sio salama kwa piskali kama wewe kuwa peke yako. Mchizi alimwaga sifa nyingi pale mpaka bidada akakubali. Yaani mwamba anaangalia mshedede tu. Hao ndio wazee wa kupima vina. Na pale tunamwona mwamba akifurahi kwelikweli na baada ya hapo wanasepa pamoja. Basi upande mwingine tunamwona Faith akifika na taxi kwenye apartment mpya anayohamia. Haraka bila kupoteza muda anaingia na mabegi yake mpaka ndani. Ile kufika hivi si ndio anaona mikwego imetapakaa. Alistuka kinoma, yani kila mkwego ulikuwa na siti yake pale sebleni. Faith akajikaza akaingia hivyo hivyo. Kabla hajafika mbali si ndio anasikia kelele za mizagamuo. Yaani alitoka pale haraka akikimbilia kuelekea nje. Akiwa pale nje anampigia mdogo wake. John, nimefika kwenye ile apartment lakini nyumba nzima imejaa kelele za dhambi tu. Faith ni Mkristo mashuhuri, yani hayo mambo hayajui kabisa, maisha yake yote ni kanisani tu. John, mimi siwezi kukaa na mtu anayetenda dhambi kiasi hichi, siwezi John. Basi John anamtuliza pale na anamwambia asitilie maanani hilo jambo hata kidogo. Baada ya hapo tunamwona Faith akitoa mafuta ya upako, haraka anajipaka alafu anapaka na geti, anavyomaliza anaelekea ndani. Basi siku iliyofuata tunamwona Faith akiwa jikoni akiongea na mdogo wake kama kawaida. Kwake yeye ni kulalamika tu kwamba hawezi kulala kabisa usiku. Sio muda tunamwona mwamba mwenyewe akiingia jikoni kifua wazi. Mchizi anashtuka sana kumuona Faith. Wewe ni nani? Jirani yako. Bidada hataki kuongea sana wala kumwangalia mchizi. Oh, mwamba anaangalia mshedede tu kwa bidada. Jirani kama jirani, nilikuwa nakutegemea. Baada ya maongezi Faith anasepa pale. Mchizi si ndio anajimwamba fai sasa. David Goliath kaingia ndani ya 18. Siku iliyofuata tunamwona Faith akiwa anaandaa msosi pale. Sio muda David anatokea. Mambo vipi jirani? Poa za asubuhi. Nzuri tu mrembo. Samahani, niite Sister Faith. Sister Faith, okay? Oh, sawa. Mimi naitwa David, wanapenda kuniita Kontawa. Ni vizuri kujua Brother David. Hapana, niite David tu. Ah, Brother David, nitafurahi sana ukizingatia mipaka yako humu ndani. Baada ya mpausho huo, bidada anaondoka pale. Mwamba ni kusifia tu. Kai, ameumbwa kaumbika. Ah ah, see the package now. Usiku kama kawaida, mwamba anatokea na mpenzi wake Bella. Wawili wale wanataniana kwelikweli, ni kucheka tu. Alafu mwamba anamwambia baada ya kuachana na yule kikaragosi, eti aliwaambia watu wote kuwa anabeba mtoto wa tembo ndani ya suruali. Hapo mwamba anamwongelea ex wake. Matani mengi hapa na pale, mara vitu vikajipa. Je, unataka kumuona mtoto wa tembo? Bidada anapata aibu kama zote. Haraka anamvuta mtoto mzuri pale na wanaelekea uwanja wa Mkapa. Huo usiku Faith alishindwa kulala kabisa. Hivi huyu ni mwanaume namna gani? Kai! Bidada ni kulalamika tu. Sasa kelele zilikuwa nyingi mpaka bidada akaamua kujifunika na mto ili asisikie, lakini wapi. Basi huo usiku baada ya kazi nzito, bidada Bella anamsifia mwamba tu. Akiwa pale mara ghafla mshikaji wake anampigia simu, hivyo haraka anatoka kwenda kuongea naye. Baada ya kupokea simu, mwamba anajisifia kwa mshikaji wake. Hamna mkate mgumu mbele ya chai. Yaani nimefunga goli tatu nzito. Boom boom boom. Alikuwa anajikuta mgumu tu, lakini hamna kitu pale, kiuno mbao tu. Akiwa anaongea hivyo kwa nyuma Bella anamsikiliza. Kumbe ulikuwa ni mpango uliosukwa tokea mwanzo akiwa anaanza mazoea na bidada. David anasifiwa sana na mshikaji wake, kwani wengi walijaribu kumtongoza na akachomoa. Nishakwambia hamna mkate mgumu mbele ya chai. Mwamba anaongea tu bila break na hajui kuwa Bella anamsikiliza nyuma yake. Bidada alijaa sumu sana kujua alimtunuku mbalabai. Mwamba anavyomaliza kuongea na simu, si ndio anageuka na anamuona. Hehe, yani sura ilimshuka mwamba balaa. Kwa hasira Bella anamwasha bao. Mbona umenipiga? Hajakaa sawa anakula kingine. Alafu akiwa anajitafuta anakula na ngumi ya tumbo. Baada ya hapo Bella anaondoka kwa hasira. Huku upande wa nyuma muuni anapumulia juu juu tu. Na siku iliyofuata mwamba anamsimulia mshikaji wake msala mzima. Mshikaji wake ni kumcheka tu. Nakwambia yule dada atakuwa bondia. Alinipiga ngumi moja hiyo nikabaki naona nyota tu. David na mshikaji wake wameivana sana. Yaani hamna kitu David atakifanya asimwambie rafiki yake.
Basi ile baadaye mida ya usiku David anapanga mashambulizi mapya kwa ajili ya usiku mnene. Mwamba akiwa kwenye simu sasa. Leo natembea na gia namba 1, spidi kidogo, nguvu nyingi. Ni mwendo wa ta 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 ta. Baada ya Faith kusikia hivyo, anajua hizo kelele za hapo, huo usiku hatatoboa kabisa. Mwamba anavyomaliza kuongea na simu, bidada anaongea naye. Brother David, kuna kitu nataka kukwambia. Ndiyo, niambie. Jana usiku nimeshindwa kulala kabisa, kelele zilikuwa nyingi, na kwa kusikia maongezi ya simu inaonekana na leo kuna mechi nyingine. Na kuomba kidogo mjitahidi kupunguza sauti. Sawa, nitajitahidi, usiwaze kabisa. Sema Sister Faith, nina swali moja nataka nikuulize. Ndiyo, niulize. Una boyfriend kweli? Hapana, nimeokoka. Kwa hiyo hamna aliye nanilii? Kwani nakuhusu nini? Kusikia hivyo mchizi anacheka balaa. Kwa hiyo hamna kabisa aliye nanilii? Hamna aliye totolimi. Samahani brother David, naikemea hiyo roho, toka pepo. Pale jikoni palikuwa hapatoshi, haraka Faith akaondoka. Basi siku iliyofuata Mwamba anamlalamikia Faith kwa kutupa zawadi yake aliyomnunulia. Nilikwambia brother David, sitaki zawadi zako, nisamehe. Vizawadi vingi, kumbe mchizi anajaribu kuandaa mazingira na vizawadi zawadi kama vyote, lakini bidada anamchomolea tu. Kwa hasira David anamwashia moto, lakini Faith ameshikilia msimamo wake. Mimi ni mtoto wa kanisa, sishawishiki na mitego yako, niache. Kwa hiyo unajua dini sana, sio? Brother David, imeandikwa kidole chako kikikuweka majaribuni kikate. Kikate. Naomba uachane na mimi. Kusikia vile muuni anamkata jicho balaa. Na baada ya hapo Mwamba akasepa. Basi siku iliyofuata Faith akiwa ametulia zake sebuleni, mara anasikia mtu akibisha hodi. Kwenda kufungua hivi anakutana na mshangazi wake David unaojulikana kama Ann. Na unamwambia umekuja kumuona mpenzi wake David. Bila kupoteza muda Faith anaenda kumuita Mwamba. Kipande cha chumbani tunamwona Mwamba akijibusti na madagashe kwa ajili ya usiku mnene. Yaani Mwamba anapiga kichupa chote. Mlangoni Faith ndo kafika kumuita. Haraka Mwamba anaenda kufungua. Vipi, kuna issue gani? Kuna mgeni wako kwa jina la Ann amekuja kukuona. Anataka nini tena? He, mimi najuaje sasa? Sawa, unaweza kumwambia nimetoka kidogo? Ah, brother David, imeandikwa usidanganye. Ha, kukwambia hivyo tu ushaanza na kunihubiria. Siwezi kudanganya, anakusubiri. Kusikia hivyo mchizi alishiwa pozi kabisa. Sio muda Mwamba anashuka pale sebleni kuongea na Ann. Sasa siku hiyo kumbe Mwamba alikuwa na ratiba nyingine machinjioni, lakini mshangazi wake ukawa umeingilia ratiba sasa. Bila kupoteza muda Mwamba anampanga pale. Kwa bahati nzuri Ann anaingia kwenye mkenge. Hivyo haraka Mwamba anamsindikiza nje na kumwaga. Halafu chapchapu anarudi ndani. Basi ule usiku mambo yanajipa bana. Mwamba hana sehemu ya kumweka Saidi kichwa na Kongo kaishapakazwa. Sasa si ndio Mwamba akaenda kubisha hodi mlangoni kwa Faith. Na pale tunamwona Faith akifungua mlango. Naomba msaada wako, nilikuwa nategemea mpenzi wangu aje kuniona leo. Hivyo nikatumia madakashe fulani hivi kubusti maelekezo. Lakini sio muda akanipa taarifa kuwa amepata dharura. Sielewi kwani inanihusu nini mimi? Sawa, najua haikuhusu lakini naomba msaada wako. Ngoja nikuoneshe tu ili uelewe. Mwamba si ndio akataka kumshikisha mjegeje. Mdada akasema naijua hiyo, haraka akaruka ule msala. Yaani alimkemea mchizi kwa lugha zote, alafu haraka akafunga mlango huku akiendelea kumkemea. Alijieleza pale lakini wapi, ni kuwashiwa moto tu. Yaani Faith alikemea kinoma na haraka akaanza kuimba na nyimbo za dini. Mwamba kinyonge akajiondokea pale. Basi siku iliyofuata Faith akiwa jikoni, Mwamba anaenda kumwomba msamaha kwa ajili ya kilichotokea usiku. Hajakaa sawa, bidada akaanza kumhubiria. Haraka Mwamba akamwashia moto. Kwa hiyo kukuomba msamaha tu ushaanza kunihubiria. Nimekuja kukuomba msamaha tu, usitumie hiyo nafasi kunihubiria sasa. Baada ya kusema hivyo Mwamba anasepa pale. Basi siku iliyofuata tunamwona Faith akiwa anatoka kanisani. Anapofika pale anakuta geti lipo wazi na sio kawaida mazingira yale kuwa vile. Hivyo haraka analifunga na kuingia ndani. Anapofika ndani anamkuta Mwamba akiwa amelala hoi sebleni. Ili kumwangalia mgongoni hivi anaona alama za mijeredi tu. Faith alistuka balaa, hivyo alihisi huruma juu ya Mwamba. Hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kumuonesha anajali. Umefanya nini tena brother David? Mwamba kimya tu. Jamani pole. Muuni anaugulia maumivu tu. Basi haraka Faith akafata maji na chumvi kumsafisha vidonda vyake. Baada ya kumaliza kumtibu, Mwamba akaanza kumsimulia Faith. Yaani nilishangaa ghafla tu nimetekwa na watu wasiojulikana. Na baada ya hapo walinipeleka msituni. Tukiwa huko akaanza kunichapa na fimbo mgongoni huku akiniambia niwape kila kitu nilichonacho. Kwa maumivu yale nilishindwa kabisa kukataa. Hivyo walichukua hela zangu zote na vitu vyangu vya thamani nilivyokuwa navyo. Hawakuishia hapo, wakaendelea kunichapa tu. Fyata, fyata, fyata. Ndipo nikaita jina la Muumba. Kama maajabu vile, kiongozi wao akawaambia waniache na wanirudishe kwenye gari langu. Hapo ndio niliamini kuwa Muumba yupo. Mwamba alijieleza kinoma kisha akamwambia Faith kuwa yupo tayari kuokoka. Kusikia hivyo, Faith alifurahi sana. Na pale tunaona akiwa wanasali pamoja. Basi siku zinaenda na tunaona wawili hao wakizidi kuwa karibu. Kama ni kusali wapo wote, kama ni kusoma neno wapo wote, kama ni kusambaza neno wapo bampa tu bampa, hadi kusambaza vipeperushi yani. Baada ya kusambaza neno siku hiyo tunaona akifika pale nyumbani pamoja. Ule muda wa kusali sasa, mchizi akawa anajaribu kumshika lakini bidada anachomoa. Baada ya sala mama anajaribu tena zali, mdogo mdogo anazuga kumkumbatia bidada. Na siku hiyo ndio inaisha hivyo. Basi siku iliyofuata akiwa anaangalia movie pamoja pale sebleni, Mwamba anavunja chungu. Sister Faith. Ndio brother David, niambie. Ile asubuhi nilivyokuwa kwenye internet niliona madagashie kwenye simu yangu. Kusikia hivyo Faith alishtuka balaa. Niliona maparachichi na matikiti mengi na nikashawishika kuyaangalia. Sio muda nikaanza kumsikia Saidi kichwa akizidiwa na wazungu. Hivyo nikalazimika nijimalize mwenyewe tu.
Brother David, sisi ni binadamu na tunakosea, lakini hicho kisikuzuie kufunga na kusali hata kidogo. Lakini najitahidi mno Sister Faith, na haya maisha mapya ni magumu sana kwangu, kwani nimezoea kukimbiza farasi kila baada ya siku mbili tu, na ukizingatia ni muda sasa sijakimbiza farasi na wazungu wameshakuwa wengi sana. Lakini nilikuwa nawaza kuoa tu ili nivuke haya majaribu. Pia nikipiga goti kumwomba Muumba mpenzi wangu wa maisha, naoneshwa wewe tu. Yaani sijui inakuwaje, lakini nakuona wewe tu. Ilimtia ngumu sana Faith kuamini, lakini mchezi alisisitiza anataka kumuoa kwa kuwa anataka kubadilisha maisha yake, na anadai Faith ndo mtu pekee anayeweza kubadilisha maisha yake. Mwamba alitumia hadi maandiko. Basi bwana, Faith alionyesha nia ya kushawishika. Basi ile baadaye Faith akiwa anatoka jikoni, anamuona Mwamba kapiga goti akiwa na propose kumuoa. Mwamba alifunguka maneno pale mpaka no ikageuka yes I will marry you. Yaani Faith aamini macho yake kuwa anaolewa. Bila kuchelewa tunaona hugs nzito nzito kwelikweli kati ya wawili hao. Basi siku iliyofuata tunamwona Mwamba akijisifia kwa mshikaji wake kama kawaida. Nishakwambia hamna mkate mgumu mbele ya chai. Ukiona nimemshindwa mtoto wa mtu basi ujue nimeamua kumwacha tu. Hawa wanaojikuta wa dini inabidi tuende nao hivyo hivyo. Akiingia kwenye 18 tunapita na spidi 200. Kumbe muda wote mshikaji alikuwa anaigiza tu. Yote ile kusali pamoja na kumvisha pete lilikuwa ni lengo lake la kukimbiza farasi. Mshikaji wake anamsifia sana. Ndio maana anakuita David. Kazi kubwa kama hiyo umeweza kusema nayo. Wewe ni kontawa hapa mjini, nakupa maua yako. Na nikimalizana naye nakupa assist kama za Messi. Yaani shwa. Hey, yani wewe unataka kumgawana tena. Basi huo usiku wa siku hiyo tunamwona Faith akiwa anatoka bafuni kavaa taulo tu. Hello baby. Hey David, nakuona tu mke wangu. David, naomba nivae nguo alafu tuongee vizuri. Lakini nimekuletea zawadi, angalau njoo uzione. Lakini ngoja nivae kwanza. Tushakuwa chumba Faith, hamna cha kuogopa. Njoo angalia zawadi zako basi. Bidada kinyonge anakubali. Ile kucheki zawadi hivi anakutana na bikini mashushuri kwelikweli. David, ndo nini hiki jamani? Ona hizi za kupita kwenye ikweta kweli, wakati hata hatujaoana David. Tutaenda kuoana sio muda mrefu mpenzi. Katika 2 na 3 muuni anatumia hadi maandiko. Bila kuchelewa anamsogelea pale. Kama tunavyojua wazungu hawajawahi kuwa mbali kabisa, na jambo moja linapelekea kwa jingine, the rest is history. Usiku kucha Faith alishindwa kulala kabisa, kwani amemtunuku mwanaume kwa mara ya kwanza katika maisha yake, na tunamuona David akimtuliza, kwani alikuwa analia kwa uchungu sana. Basi siku iliyofuata David kama kawaida anaenda kumwaga ubuyu wote kwa mshikaji wake. Nilikwambia sijawahi kushindwa bro. Da, sema bro, ule mlima ulikuwa na asali balaa, lakini nimemchoka tayari. He? David, kwa nini umemchoka tena? Nimemchoka tu, siwezi kuendelea naye mwanangu. Na unanijua mimi napenda ladha tofauti, sijawahi ridhika na moja. Sema David, huyu umemuonea tu, maana mimi ungeruka na wale wazoefu. Mshikaji wake David anamwonea huruma Faith, kwani anajua tukio linalofuata hapo. We tulia mwanangu, hili goma nakamilisha leo usiku. Baada ya leo mita 100. Basi baada ya stories mbili tatu mshikaji wake anaondoka. Ule usiku sasa David anaenda kukamilisha mashambulizi. Kama kawaida Mwamba anaenda kukimbiza farasi tena. Ni kuvutana vutana tu hadi uwanja wa Mkapa, na usiku huo farasi alikimbizwa sana. Si ndio mara ya mwisho bwana? Basi siku iliyofuata ile mida ya jioni tunamwona Mwamba akishuka na mshangazi wake Ann. Tena mbele ya Faith. Hiyo ni live bila chenga. Baada ya David kumsindikiza tunaona akirudi ndani. Anavyorudi tu Faith anamuuliza, David, huyo ni nani? Oh, tumemalizana Faith. Sielewi unanitania au? Hapana, mimi na wewe tumemalizana Faith. Kivipi uliniahidi kunioa David? Bidada aliomba sana msamaha pale akijua alimkosea David, lakini Mwamba aliendelea kusisitiza kuwa hamna kosa alilolifanya, ni kwamba tu amemchoka. Hiyo taarifa ilimuumiza sana Faith hadi sura ilimshuka. Anaishia kulia tu pale, lakini muoni hakuonesha kujali hata kidogo. Lakini David, uliniahidi na ukanifuata hadi kanisani. Kusikia hivyo Mwamba anacheka kwa nguvu. Faith, hapana hapana. Wewe ulikuwa ni moja ya nyama iliyopitishwa mdomoni mwa simba aliyekuwa na njaa kali tu. Nisingeweza kukuacha. Au kwa lugha nyepesi naweza nikasema ulipita kwa wauni. Baada ya Faith kugundua kuwa muda wote alikuwa ni kitoweo na tayari farasi kaishakimbizwa mara mbili, anabaki kuchanganyikiwa tu. Baada ya kusema hivyo David akaondoka pale, hana stress wala nini. Pale sebuleni Faith alilia sana kwa uchungu, kwani alishindwa kabisa kuona mpango wa Mwamba David. Haraka Faith alienda chumbani kwake na kupanga vitu vyake akiwa tayari kuondoka usiku huo huo. Akiwa anapanga panga nguo zake, David anaenda kuongea naye akimwambia hana haja ya kusepa, kwani mjini hayo mambo ni ya kawaida tu, hivyo asihisi aibu hata kidogo. Faith alilia sana na kupiga magoti akimlilia muumba wake. David, utajuta kwa ulichonifanyia, lazima utahukumiwa tu. Em, tulia huko, nani huyo akuniadhibu? Kuguswa kidogo tu wewe tunataka na kuondoka. Hem, ngoja niondoke hapa. Nguvu zilimuishia kabisa Faith, na akipiga hesabu mchizi kakimbiza farasi kizembe mno. Basi alilia sana mle ndani na akatupa na pete kwa hasira kabla hajasepa. Basi siku iliyofuata kama kawaida Mwamba anatoa na mshangazi wake magetoni. Yaani umelewa balaa, lakini Mwamba anavuta hivyo hivyo mpaka chumbani kwake. Basi huo usiku baada ya tukio, mchizi anapapasa papasa kitanda kutafuta mshangazi, lakini anashangaa hamna mtu kitandani. Ile kuangaza hivi anauona ukiwa unazunguka zunguka chumbani tu, namna kama umechanganyikiwa hivi.
Mwamba anashangaa sana kuona vile, hivyo anamuuliza, kila kitu kipo sawa Ann? Yaani Mwamba alikuwa anaogopa kinoma. Akiwa hajakaa sawa, mara huo unabeba pasi na kumfuata nayo. Mchizi alipiga kelele humo ndani. Basi siku iliyofuata Mwamba anaenda kuongea na rafiki yake akimsimulia msala mzima. Sema nilikwambia sio vizuri kubeba kila mwanamke unayemwona klabu mzee. Unaona anayokukuta sasa. Mwamba alishukuru sana kuwa mzima, kwani kama asingeamka usiku ule angepigwa tukio zito. Siku iliyofuata Mwamba kulaza damu kabisa. Hapoi wala haboi. Na pale tunamwona akiruka na pisi nyingine kwa jina la Tina. Mazoea na hiyo pisi yalikuwa mengi kinoma. Basi jambo moja likapelekea jingine, na ule usiku tunaona akiwa amelala pamoja. Mwamba akiwa kwenye njozi nzito, anaingia mchizi mmoja sura ngumu alafu kaksi. Mbarabara anamwamsha David. Mwamba kushtuka hivi anaona mguu wa kuku. Aliruka huyo. Kwa hiyo wewe ndio unalala na wake za watu sio? Kumbe ni mke wako? Mbona hukuniambia umeolewa? Kwa nini hukuniambia? Mkuu, nilikuwa sijui kabisa. Emsogea hapa kwanza. Yaani Mwamba alishikwa na wenge hilo. Simu yako iko wapi? Simu yangu. Mwamba akaanza kukoki mguu wa kuku. Hapana, hii hapa, hii hapa. Haya, ifungue. Baada ya kuifungua tu mchizi akamwambia mtumie hela zake zote alizonazo kwenye akaunti yake. Uliwasha moto pale ni balaa. Mwamba alichukua hela zote hadi zilizokuwa kwenye akaunti ya akiba. Baada ya tukio hilo, kaka jambazi anasepa na manzi yake. Kumbe wawili hao wapo pamoja na walisuka mchongo tokea mwanzo. Yaani tena kukutana na Mwamba David haikuwa kimakosa kabisa. Basi siku kadhaa mbele tunazidi kuona mambo yakimwendea kushoto Mwamba David. Mchizi alikuwa kwenye hatihati ya kupoteza kazi yake na muda huo hana hela kabisa. Yaani wiki nzima kwake yeye ilikuwa ni ya matukio tu. Pale sebleni tunamwona akiongea na rafiki yake na wanashauriana kujua ni wapi Mwamba anapelea ili wazibe nyufa mapema. Akiwa anawaza afanye nini, mara akakumbuka kilio cha Faith akimwambia kuwa atahukumiwa kwa alichomfanyia. Ndipo naam akajua kwa kweli kilio cha mnyonge hakijawahi kwenda bure. Basi siku iliyofuata bila kupoteza muda Mwamba akaenda kuongea na Faith. Mchizi alimwomba sana msamaha kwa kila alichomfanyia, akidai maisha yake ya anasa yalisababishwa na trauma ya utoto wake, ambapo alivyokuwa miaka 7 tu kuna jimama lilimbalabai. Na tokea hapo alikuwa akiwanyanyasa wanawake kimapenzi kulipisha alichotendewa utotoni. Faith aliumia sana kusikia stori ya David. Kwa huruma kubeba chuki kabisa, hivyo akamsamehe Mwamba kwa moyo wote. Baada ya maongezi, Faith akasepa akimwacha mchizi mdomo wazi. Yaani Mwamba hakuamini kabisa kuwa atasamehewa haraka hivyo. Baada ya hapo David akasepa. Siku zinaenda na tunaona mchizi akiwa amebadilisha maisha yake kabisa. Yaani zile anasa zote katupilia mbali, ni mwendo wa maandiko, tuna sala nzito kila siku. Haikuchukua muda kabisa, ni wiki mbili tu mambo yalianza kumnyokea Mwamba. Akiwa pale sebuleni na mshikaji wake akipiga stori, mara ghafla anapigiwa simu na kujulishwa kuwa amepata dili la bilioni 10 kwenye kampuni yake. Mshikaji alifurahi kinoma, alimshukuru sana Muumba na baada ya hapo akaanza kusali na mshikaji wake. Basi siku zinaenda na David anakuwa mpweke sana. Alikuwa akiangalia nyumba na mkumbuka Faith tu, hii ikionyesha kuna nafasi kubwa sana moyoni mwake. Bila kuchelewa, siku iliyofuata David anaenda kuongea na Faith. Mwamba alifunguka maneno ya lugha zote, akiahidi kuwa akipata nafasi nyingine kwake ataishikilia mpaka kifo. Faith akamwambia David kuwa anamwamini na amemmisi sana. Mwamba alifurahi sana kusikia hivyo, yani hugs kama zote. Na baada ya muda kidogo tunamwona Mwamba akiwa amepoa kwenye gari lake. Akiwa pale, Faith anaomba kuongea naye. Katika maongezi yale mafupi, bidada anamwambia anampenda sana lakini hawezi kuwa naye, kwani ameolewa na mtoto wa waziri. Mwamba sura ilimshuka, lakini atafanyaje sasa? Akaamua kumpongeza pale, lakini moyoni alikuwa akijutia sana kumpoteza mwanamke kama Faith maishani mwake. Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa. Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamilia.